Yes. Kweli ana mapengo kweli hapa. Akarudishe meno yake kwanza. Ana nidhamu. Ataenda ataondoa nidhamu yako huko anakokupeleka. Haleluya. Utafunga kila siku. Nimesema tufunge siku ngapi? Mimi kama mchungaji wako hapa nimeomba ufunge mwezi mzima. Yeye atakufungisha mpaka utasema isi. Utaanza kufunga tena mwenyewe ili usifungishwe. Umeshafungishwa alafu unafunga ili usifungishwe. Si utakwisha? Leo unapona katika jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako maneno. Ni maneno ya kutiwa katika matendo, sio kuyaimba tu kama mazoea. Watu waishio bila usanii katika msingi wa kitabu hiki huwa na maisha yaliyotukuka. Sio walokole tunaelewa mambo ya kinamna gani. Mojawapo ya shida kubwa katika maisha ya walokole wengi ni hela. Hela. Na hela hii imefanya walokole wengi ni walokole wamekuwa waongo, wanatafuta hela kwa njia za uongo, wadanganyifu, shortcut. Kiasi kwamba kuna baadhi ya walokole hata kumwamini ni ngumu. Hata kumwamini ni ngumu. Hataki kuishi sana kanuni. Hataki kumwamini kwa Mungu. Wameshauza mzaliwa wao kwanza. Why? Kwa sababu wamekosa maarifa toka kwenye kitabu hiki, au wameyakataa maarifa toka kwenye kitabu hiki. Ndio maana watu wakiwa watu wasema kama nakufa nanifa, over my dead body. Unagoma. Mungu akasema watu wangu wanaangamia kwa nini? Wanaangamia kwa nini? Maarifa.